Yaani sawasawa na familia moja ambayo mwanamke ndani ya siku 2, siku 3, siku 4, Baada ya siku 2, siku 3, siku 4, hao watu wanagombana, mwanamke anaamua kurudi kwao, anarudi tena, anarudi kwao, anarudi tena, anarudi kwao, anarudi tena. Hiyo ni familia hiyo. Hiyo ni soko la Kariakoo. Sasa wewe si uachike. Kuliko kwenda unarudi tena, unaenda. Mungu tu atambadilisha, habadiliki. Hapawezi kuwa na mabadiliko kwa sababu miaka yote uliyoitumia unaenda nyumbani na kurudi, ungekuwa na nyumba, unaenda na kurudi, ungekuwa na duka, na unaenda mwingine ndo kwanza wana kampuni yeye na mume wake. Wewe kazi yako ni kufunga virago, unaenda, unafunga, unaenda. Mara uende na wigi, mara uende na kipara. Yaani wanajua staili zote za kurudi nyumbani. Ikitoka hapo ukishazeeka sasa, wanaanza kukuambia we ni mchawi. Angalia, mtu yeyote aliyebeba maumivu ndani yake, listen to me, wanavalishwa spirit ya nini? Ya uchawi wakishazeeka. Hawanisikilizi. No. No. Eti kijana unanisikia? Kwa mfano, siku moja niko suka pale, naenda kanisani, nikakutana na mzee mmoja amechomekea mkanda wake huko hapa, ila anatembea kila baa anaomba 500 basi, 500. Akishindwa kupewa anacheza ngoma, anakata mauno mzee, anakata mauno. Akasema huyu ni zaidi ya nani? Ya baba yangu mzazi. Shida ni nini kwa huyu mzee? Roho Mtakatifu akasema njoo nikufundishe. Akasema ukiona mtu ameuharibu ujana wake hapa, uzeeni atapata shida. Utatamani kusema Mungu nisaidie. Yaani unaweza kukuta mzee ana miaka 50 anatafuta kufungua kampuni. Mwambie jirani yako akili zinasoma wewe.
Akili zinasoma wewe.
Wewe watakuibia. Ukishazeeka miaka 50, 55, 60, 70, kuna jambo linatokea. Mwambie jirani yako kuna jambo linatokea. Mwambie tena. Si useme. Hata kama ulikuwa na biashara kubwa kiasi gani, itaanza kulusi. Ile nguvu uliyokuwa nayo ya ujana inayopunch ile biashara, inapungua kwa asilimia kadhaa. Are you together here? So, Roho Mtakatifu kuja kwako ni kuhakikisha moyo wako unakuwa na amani. Utakapokuwa na amani ndipo utayaona mafanikio yako.